Nyingine tena imempasa Mungu tukutane mahali hapa. Amina. Amen. Nisiwe na maneno mengi kulingana na muda niliopewa. Wacha tuende katika somo kuu. Neno la leo ni kwamba linahusu neno letu la leo linahusiana na utofauti. Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni wa tofauti. Wewe ni wa tofauti. Somo hili linatokea katika kitabu ni cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maneno, na mimi ni mtoto. Mstari huu unatuonyesha ya kwamba unataka tupeleke kwamba ni kwa namna gani wewe ni wa tofauti. Haijalishi kwamba humu ndani tunatofautiana kulingana na umri, rika, elimu tulizonazo. Kuna wengine wameshindwa kufika katika elimu za juu, wameishia kiwango cha kawaida sana, lakini tunatofautiana. Sio kwamba utofauti unaosema huo ambao tunasemea kwamba sijui kirika, kiumri au kitu ulichokipata kutoka sehemu ulio. Utofauti unaosemea ni kwamba sisi kama watu tuliookoka ni tofauti na watu wa ulimwengu. Amina. Amen. Sisi tumejitoa, tumeacha kazi zetu kama watumishi wa Mungu walivyokuja katika semina. Kuna wengine wameona hii semina ina umuhimu gani? Hii semina ina umuhimu kuliko kazi zangu, lakini sisi tumeamua kujitoa. Tumetoa kazi zetu, tumeacha kazi zetu. Kuna wengine kazi zao ni ngumu, zinahitaji muda mwingi, lakini wameona hizi kazi acha tuzifanye baadaye, lakini bora tukapokee kile ambacho Mungu ametupasa tukipokee katika siku ya leo. Amina. Pointi ni kwamba kama wewe ni wa tofauti, hutakiwi kuangalia umri wala rika ulilonalo, ya kupasa kujitoa kama mnadhiri na mlinzi wa sekta za Mungu. Wacha tuendelee na mstari, kwa maana nilishia mstari wa 6. Mstari wa 7 ni wakasema, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hayo, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Haya maneno Mungu alimwambia Yeremia. Yeremia kipindi hicho alikuwa ni mtoto. Kama alikuwa ni mtoto, alivyotumwa Mungu alivyoamua kumjia, kwa sababu aliona kwamba ana kitu. Kila mtu hapa amezaliwa, maana hata mimi mwenyewe nisingezaliwa nisingekuwa hapa, au wewe uliokaa hapo kwenye kitu usingezaliwa, hata nisingekuona. Lakini Mungu alikujua ulipokuwa tumboni kwa mama yako, alikujua. Alipokujua akaamua kukutia Roho Mtakatifu, au sema kwa namna gani kwamba alikupa kitu kwa ajili ya watu wake. Amina. Amen. Yeremia alipoambiwa hapo ni kwamba Mungu alitaka Yeremia aende akatumike, lakini Yeremia alipojiangalia, mimi ni mtoto, nawezaje kwenda kuongea kwa watu wengi? Kama mimi hapa nilivyokuja hapa mbele, mimi ni mdogo, nyie huko ni wakubwa, mimi ni mdogo, lakini nimeamua kuja hapa, nimeamua kukisema hiki ambacho nimeamua kukitoa kulingana na Kusudi la Mungu. Amina. Kama wewe unajijua wewe ni wa tofauti, wewe ni wa tofauti na watu wa mataifa. Watu wa mataifa hawaishi kulingana na kusudi la Mungu katika maisha yetu. Wenyewe wako bize na mambo yao. Kuna wengine hapa tuseme labda, sababu kila mtu yupo katika sehemu yake. Kuna wengine wanafanya kazi, wengine ni madaktari, wengine ni walimu, wengine ni wanajeshi, whatever, lakini wenyewe wameona kwamba mimi kulingana na kazi nilionayo ina thamani gani kama nisingezaliwa, kwa sababu Mungu ameamua kunitoa mimi ili nije nifanye kazi hii. Kwa hiyo mimi natakiwa nijitoe, niende nikasikiliza alichonipa katika siku ya leo. Amina. Pointi ya pili ni kwamba ukijijua wewe ni wa tofauti, ya kupasa kuwa mkamilifu na mnyenyekevu. Pointi hii inatoka katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Na unasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mnyenyekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kama wewe ni wa tofauti, unatakiwa kuwa strong, kwa sababu Mungu kaamua kukutoa wewe ukafanye kazi yake. Amekubariki vitu vingi. Kuna wengine hapa ana gari, ana maisha mazuri, ana vitu vyote ambavyo alivihitaji. Kwa hiyo ameamua kujitoa. Na kuna wengine hapa hana chochote, lakini pumzi aliyopewa, muda aliopewa, kila kitu alichopewa, akaona anatakiwa aende akamtumikie Mungu. Amina. Kama tulikuwa mnyenyekevu, Ayubu yeye alikuwa ni mnyenyekevu, mkamilifu katika hiyo nchi ya Usi. Alijitoa, alikuwa ni mnyenyekevu, mkamilifu. Kama wewe ni mtu wa Mungu, unatakiwa kuwa mnyenyekevu na mkamilifu. Sio kwamba eti sawa wewe ni Mkristo. Kuna wengine sasa hivi Ukristo anaona kama ni jina eti kukaa kusema mimi ni Mkristo, amekaa tu anasema, ukiulizwa umeokoka, nimeokoka, lakini hajui ule wokovu ukoje. Sababu unaweza kusema mimi nimeokoka, lakini ndani ya moyo wako, kwa sababu sisi hatuwezi kuona moyo. Kila mtu anasema labda mimi nina moyo, unausikia kabisa unadunda, kwa sababu ukienda labda tuseme sisi ambao sasa hivi niko sekondari, ukishika mkono hivi unasikia kweli damu inapita, au ukishika kifuani unasikia moyo unadunda, unasema moyo unadunda, lakini huoni. Lakini katika ulimwengu wa roho, mtu anapokuambia mimi nimeokoka, hujui kwamba huko moyoni mwake anaanza nini, sababu moyo wa mtu ni kichaka ambacho wewe mwenyewe ukiambiwa angalia moyo wako mwenyewe, nikiambiwa tu niende nikafanye practical niangalie moyo naogopa. Pointi ya pili nasema kwamba utofauti wetu hutufanya tuwe wa pekee na kupelekea kupakwa mafuta na kung'aa katika maisha yetu. Pointi hii inatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 kuanzia mstari wa 11 mpaka 13. Nitasoma. Unasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hapa hata Atakapokuja huku. Basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyo ndiye. Ndipo Samweli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samweli akaondoka akaenda zake Rama. Pointi hii inatueleza kwamba katika sababu Daudi, Yese alikuwa ni mmojawapo wa Wanaisraeli. Ukisoma hii hadithi vizuri inaelezea kwamba wale wana wa Israeli walitaka kuwa na mfalme. Yaani tuseme kama sisi hapa, kama sisi Watanzania tunavyotaka kuwa na rais, kuwa na kiongozi wetu ambaye atatupangia vitu vyetu vya kutuongoza katika utendaji wetu. Basi wakamchagua Sauli, na baadaye Sauli akaja akamkosea Mungu. Basi Mungu akataka mfalme mwingine. Ndipo Samueli akaagizwa, au tuseme Roho Mungu akamjilia akamwelekeza aende katika familia ya Yese. Yese kulingana na watoto wake waliokuwa nao, japokuwa sijaisoma vizuri, sijajua alikuwa na watoto wangapi, lakini ilikuwa inatuelezea kwamba watoto wa Yese wote aliokuwa nao, mmoja tu aliyechaguliwa ndiye aliyekuwa mwenye vigezo vyote kulingana na Mungu alivyotaka. Lakini kuna mtoto mwingine alionekana yeye ndiye bora katika familia ya Yese, alikuwa ni mkubwa, lakini alivyoenda mbele ya Samueli, Samueli akamkataa, akamuuliza Mungu, Mungu akamwambia siye. Ndipo Samueli akauliza, kuna mtoto mwingine amesalia? Yese akajibu, kuna mdogo amebakia ambaye ni mdogo. Basi Daudi akaja akatiliwa mafuta, yeye ndiye akachaguliwa. Wapendwa, kama wewe ni mnadhiri wa Mungu, hata kama kitu kile kidogo ambacho kinaonekana ni cha kawaida sana, ujue hicho ndicho cha tofauti. Utofauti wake unakuja pale ambapo inaonyesha kwamba hicho ndicho kinafaa mbele za Mungu, kwa sababu hata kama kaka zake wale na Daudi wenyewe ndio walikuwa wakubwa, tuseme labda kwa wakati wa sasa hivi, tuseme wenyewe ndio walikuwa labda ndio wamesoma au ndio wana maisha mazuri, lakini wenyewe hawakuchaguliwa. Kwa hiyo Mungu anakuona kwamba wewe ni wa tofauti kulingana na vitu vyote ulivyo navyo. Kuna wengine hapa katika familia zao, tuseme labda wana kaka zao na wadogo zao, wenyewe wana maisha mazuri, wana vitu vyote, lakini Mungu akakuona wewe ndio wa tofauti, amekuruhusu mpaka leo upo hapa. Kama amekuruhusu wewe upo hapa, kwa hiyo kuja na kusikiliza neno lake kutakufanya ung'ae mbele ya watu wengine, kwa sababu ukija labda tuseme siku hii ya leo ukasikiliza hivi, hujui kesho utaona nini, kwa sababu ukilala ukiamka hujui Mungu akuwazia nini. Unaweza ukalala ukaamka, unaamka asubuhi unachaguliwa, unaambiwa labda kama ulikuwa kazini umepandishwa cheo, au kama ulikuwa ni mfanyabiashara unashangaa tu siku hiyo wateja wanakuja kwako. Sio kwamba eti kuna wafanyabiashara wengine hawafanyi hiyo biashara, wanafanya sawa, lakini wanaona kwamba mbona siku ya leo kitu cha mtu fulani tunaona ni cha kawaida, lakini cha mwingine kinafaa. Kumbe Mungu